بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana katika darsa yetu tulitoa mifano mingi kuhusu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huendesha mambo yake kupitia sababu, au kwa lugha nyingine kupitia viumbe vyake. Na tukaonesha kwamba hata Mungu anapotaja kuwa ana majeshi, yale majeshi yake ni viumbe vyake ambavyo ameviumba, anavitumia kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tukaona mifano mingi inayoashiria kwamba kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuendesha ulimwengu huu wote ameiweka katika kupitia sababu. Riziki yako haiji moja kwa moja kutoka kwa Mungu, inapitia kwa viumbe vingine mpaka inakufikia wewe. Kuna malaika wa riziki, kuna malaika wa adhabu, kuna malaika wa kutoa roho, kuna malaika wa rahma, kuna malaika wa mvua. Vyote hivi ni viumbe vya Mungu vinavyohusika katika kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa mifano tuliyoiona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya mambo yake kupitia viumbe vyake. Ndio tukasema hiyo ni kanuni ya usababishi. Nayo ni kanuni ya kawaida kabisa katika maisha ya mwanadamu. Anaweza kuliona hilo kupitia mambo mengi sana. Na ndipo tunaposema kwamba hata unapoomba dua kwa Mwenyezi Mungu, unatakiwa dua yako ile iambatane na jitihada. Kama hakuna jitihada, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali dua yako. Anataka aone jitihada zako katika hilo. Na ndio Mungu akasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale waliofanya jitihada kwa ajili yetu tutawaongoza njia zetu. Kwa hivyo inahitajika jitihada zako na kutafuta sababu za kulifikia lile ambalo unalitaka. Tulitoa mifano mingi sana ya kutosha, lakini leo hii tutaanza pale tulipokomea jana katika kuyaweka sawasawa, kuyafafanua zaidi yale tulioanza nayo siku ya jana. Na aya zitakazotuongoza ni aya ya 34 na aya 35 za suratu Yasin. Kama tulivyoahidi awali kwamba katika aya hii Mungu anasema waja'alna fiha jannatin wa anabin, jannatin min nakhilin wa anabin, na tukaweka katika dunia hii tulomkabidhi mwanadamu, tukaweka jannatin, mabustani, min nakhilin, ya mitende, wa anabin, na zabibu. Kisha wafajjarna fiha min aluyun, tukabubujisha humo mito. Manake mazingira haya tumempa mwanadamu. Kwa nini? Liyakulu min thamarihi, ili wale katika matunda yake. Wama amilathu aidihim, tulisema hii ma Ina maana mbili, au inaweza kuwa na maana mbili. Maana ya kwanza tulizungumza kwa maana ya kwamba walladhi amilathu aidihim, na vile ambavyo mikono yao imevifanya. Kwa hivyo liyakulu min thamarihi, ili wale katika matunda yake, lakini vile vile wama amilathu aidihim, pamoja na vile ambavyo mikono yao imevifanya. Wanachukua mazao, wanatengeneza chakula, wanaandaa chakula, wanaweka katika mazingira fulani, na ni sehemu katika ustaarabu wa mwanadamu kwamba hakichukui kitu kama kilivyo akakila. Mara nyingi hukiandaa ila vile ambavyo huliwa moja kwa moja, kama baadhi ya matunda. Sasa Mungu anakiri kwamba kuna jitihada za mwanadamu katika kukiendeleza kile alichomkabidhi, sawa sawa ni katika chakula au ni katika majengo, yani hii ardhi hii, kwamba Mungu katuumba ili tuijenge, lakini kuna ustaarabu mwingine unaohusu vyakula, wama amilathu aidihim liyakulu min thamarihi wama amilathu aidihim. Hili tulifafanua. La pili ambalo hatukufafanua ni maana ya pili ya neno ma, maana ya ukanushi, na maana yake itakuwa hivi: liyakulu min thamarihi wama amilatuhum aidihim, ili wale katika matunda yake na hayakufanya hivyo vyote mikono yao, au haikufanya mikono yao. Aliyefanya nani? Ni Mungu. Ndio inahusiana na mazungumzo yetu ya jana kwamba unachokifanya chochote unachokifanya si mikono yako. Mikono yako ni agent tu wa Mungu katika kufanya yale. Yani Mungu kakuumba, akakutayarishia dunia hii, akakupa uwezo wa akili, akakupa na mikono na miguu na vyote ambavyo vinaweza kukuwezesha kufanya mambo. Unapoyafanya husihi kusema kwamba yeye ndiye kafanya. Kama yeye amekuwekeeni kila kitu katika dunia hii kisha nyie mkafanya, Mungu anaweza kusema wama amilathu aidihim, haikufanya mambo hayo mikono yao, bali kilichofanya nani? Ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye amekupeni uwezo wa kutenda. Ikiwa ma kwa maana ya ukanushi itakuwa inakanusha utendaji wa mwanadamu kwamba unatokana na yeye, chimbuko lake ni yeye, bali unathibitisha kwamba hata kama umefanya, mfanyaji halisi ni nani? Ni Mungu. Hii ni katika maana zilizosemwa na mufassirin katika kuelezea ma kwa maana ya ismul mausul, yani kwa maana ya alladhi, ambayo, ambavyo na kuendelea, na ma kwa maana ya ukanushi, kukataa jambo. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo. Sasa ma kwa maana ya ukanushi inakanusha kwamba sisi tumefanya hayo kwa mikono yetu. Tafsiri itakuwa hivi: liyakulu min thamarihi, ili wale katika matunda yake, wama amilathu aidihim, na wala haikufanya vyote hivyo vya matunda, vya mitende, vya zabibu, vyote hivyo havikufanywa na mikono yao, bali aliyefanya ni Mwenyezi Mungu. Afala yashkurun, je hawashukuru? Kwa hiyo tunarejea katika ile asababu wal musabbabu, sababu na kinachosababishwa. Mikono yetu imesababishwa tu, lakini sababu ya msingi na ya awali ya utendaji ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu turejee kidogo katika Qur'an, katika aya ambayo sote tunaifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kisa cha Bibi Maryam alayha salam. Bibi Maryam alipokuwa katika hali ya ujauzito na ikafikia mahala sasa ni pa kujifungua, akawa katika eneo maalum, anapata ilhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapata wahi. Mungu akampa muongozo wa kwamba afanye nini akiwa peke yake, binti mdogo mwenye heshima ambaye kapata ujauzito kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu akamsafisha katika jamii, na katika Qur'ani amezungumza kwamba hakuzini, hakuzini.
Lakini kapata ujauzito. Na ndio yale tuliyosema jana kwamba tunafahamu namna mwanadamu anapata ujauzito. Lazima pawepo mchakato fulani utakaopelekea mimba kutungwa, pakutane yale maji ya mwanaume na yale mayai ya mwanamke. Hizo ni sababu, hizo ni asbabu, sio? Yakutane katika mazingira fulani, yatunge mimba, kisha mimba ile ikae ikue taratibu, sio kitu cha siku moja, sio miezi takriban 9 kinakuwa tu, kinabadilika maumbo yake, inakuwa ni toni la damu. Qur'ani imeelezea mpaka inafikia mahala inakuwa ni kama nyama iliyotafuna tafuna hivi, kisha mifupa inatengenezeka taratibu, maanake hatua kwa hatua, sio? Na haya mimi na wewe hatuyajui, lakini sote tumeyapitia. Na Mungu anasema fakasauna al'idhama lahman, inafikia wakati sasa tunavalisha ile mifupa nyama. Mifupa inatengenezeka kwenye mwili wa mwanadamu, wa mama mjamzito, kisha Mungu anaivalisha nini? Fakasauna al'idhama lahman, anavalisha sasa nyama katika ile mifupa. Kisha Mungu anasema ansha'na khalqan akhar, kiumbe kipya kingine kinatoka. Anapulizia roho muda fulani ukifika, kisha hatimaye unakuja unazaliwa binadamu, kiumbe ambaye umepitia katika marahil, hatua mbalimbali. Hili linafahamika. Lakini tumesema kwamba kwa nini muujiza unakuwa ni muujiza? Na moja katika malengo ya muujiza ni kumtambua Mungu, sio? Yaani ni kielelezo, ni aya kwa ajili ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mwanadamu anasaidiwa na muujiza kumtambua Mungu? Kwa sababu akili ya mwanadamu inatambua tangu asli kwamba lazima pawepo na asbabu, sababu, kitu kimoja kinasababisha kingine. Panaposimama sababu ikawa hakuna sababu, huwa ni jambo la kushangaza. Anazaa bila kuwa amekutana na mwanaume, na wala si suala ambalo limetokea accidentally kwamba zile sperm ziliingia kwa bahati mbaya za mtu. Hapana, hilo tukio halijatokea, lakini anapata ujauzito. Kisha baada ya kupata ujauzito, of course binadamu kwa sababu wamezoea, lazima sababu ziwepo. Wanamtuhumu wengine kwa nia nzuri kabisa, wanamwambia wewe, familia yenu haiko hivi, baba yako hakuwa hivi, familia yenu haiko hivi, umeleta jambo la aibu sana kwenye jamii. Na yeye kwa kuona uzito wa kujieleza, Mungu akamuelekeza kwamba we usizungumze chochote, ashiria tu kwa huyu mtoto, huyu mtoto atajibu. Kisha mtoto ambaye wataalamu wanatueleza namna anavyokuwa, asbabu zinavyotengenezwa mpaka language inavyoanza kukua kwa mtoto. Wamegawa mafungu kuanzia miaka 2, mwaka 0 mpaka miaka 2, miaka 2 sijui mpaka 4, wakamgawa mtoto mpaka awe mtu mzima. Vipi ubongo wake unakuwa? Wanasema cognitive theory ni nadharia inayohusu ukuaji wa ubongo wa mtoto, namna anavyoacquire lugha. Zote ni asbabu, zote ni sababu, sio? Pakitengenezeka mazingira haya, mtoto anaweza kuanza kupata lugha, akachukua maneno haya, maneno ya kwanza yanakuwa ni haya. Wamezungumza wataalamu. Kwa hivyo hawezi kuunganisha kitenzi, kwanza anajifunza asma, nomino, majina, haanzi vitenzi, sio? Na hata wewe ukifundisha mtu lugha huanzi kumfunza vitenzi, majina kwanza. Na ndivyo mtu anayesoma lugha anavyojifunza, na mtoto ndivyo anavyoanza kukua. Kwanza majina, kisha vitenzi, na vitenzi vyenyewe huwa anavikata. Anaanza na shina la neno kuja, hawezi kusema anakuja, alikuja, amekuja, eh? Shina la neno ndo analichukua, mzizi ule, mzizi ndo anaanza nao. Kwa hivyo wataalamu wanaeleza kwa nini, kwa hiyo wanataja asbabu, sio? Lakini huyu kazaliwa bila asbabu za kawaida, alafu pia hakupitia marahili yale ya mwanadamu kuakwaya lugha kutoka kwa mama. Pale pale akazungumza, akamwambia mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, hivi na hivi na hivi, mtoto mdogo.
Wakati huo tunasema idha tawaqafat alasbabu, sababu zikisimama, tunasema wakati huo sasa hii ishara si ya kawaida, kuna jambo ambalo si la kawaida. Mungu anapoamua kusimamisha asbabu tulizozizoea huitwa ni muujiza. Swali ni kwamba mambo haya Mungu hayafanyi? Anayafanya, lakini nyie ni kwamba mara nyingine hampati mazingatio tu. Yaani kuna matukio yanayotokea ambayo kawaida yangeweza kuleta matokeo fulani, lakini hayatokei. Huyafahamu matukio hayo? Ni ajali kubwa ya ajabu, mpaka mkienda katika gari mnasema bwana alitokaje hapa? Umeelewana? Alafu kuna ajali nyingine ndogo kuliko hiyo, lakini watu wakaondoka wakafa. Nataka kusema tu yapime haya mambo katika maisha yetu yanatokea. Panatokea asbabu zote za kusababisha kifo, lakini mtu hafi. Tunasema kuna mkono wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu asbabu zimetokea zote. Eneo aloanguka masafa yake mpaka chini ilikuwa haitarajiwi kwamba kile kishindo chake atakuwa salama bado, lakini bado akawa salama. Na pengine wameanguka zaidi ya mmoja, sio? Kwa nini huyo abaki, wengine wafe? Sasa kapime wewe katika matukio mbalimbali unayoyajua wewe ya asbabi, kwamba kwa nini mengine hayafikii katika tija, katika matokeo yale. Sasa muujiza ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pembeni asbabi, sababu. Tumezungumza kuhusu moto, tumezungumza kuhusu mambo mengi na miujiza ya mitume, mahala ambapo matarajio yangekuwa hivi basi hayawi vile. Tunasema hapa Mwenyezi Mungu kazuia zile sababu ili amfundishe mwanadamu kwamba mimi ndio niko kati baina ya sababu na kinachosababishwa. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa lakini alipojifungua huyu mama, Mwenyezi Mungu akamwambia hivi, wahuzi ilayki bijid'i nakhlati tusaqit rutaban janiya. Katika surati Maryam aya 25, Mwenyezi Mungu anamhudumia mama Maryam sasa katika hali yake. Mama anahitajia huduma huyu, hana mtu wa karibu. Anamwambia wahuzi ilayki bijid'i nakhlati, tikisa kwa kuvuta kwako shina la mtende. Tusaqit, tende zitaanguka. Tusaqit alayki rutaban janiya, tende safi nzuri zitaanguka. Swali, hali yake ilikuwaje? Tungesema ni mjamzito, hali ingekuwa mbaya zaidi. Amejifungua hivyo, anatikisa, hali yake vile vile sio nzuri kiasi cha kuweza kushika shina la tende akalivuta kwake akatikisa, tende zikaanguka akala. Tumeelewana? Lakini hapa kuna mafunzo mengi. Miongoni mwa mafunzo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwangushia tende moja kwa moja. Silikuwa anaweza kumwangushia tende tu, kwamba tende zenyewe zikaanguka, yeye kawa kazi yake ni nini? Kuokota ale tu. Lakini Mungu kamtaka afanyeje? Atikise, avute kwake kisha atikise. Swala la kuvuta ilaiki, wataalamu wanazungumza mambo mengi hapa, kwa sababu kuna kutikisa kwa kuanza kusukuma kule, na kuna kutikisa kwa kuvuta kwako. Huzi ilaiki, anavuta upande wake, anatikisa kwa kuvuta upande wake. Wataalamu wanasema binadamu ana uwezo wa kutikisa kitu kwa kuvuta upande wake, uwezo mara 10 au zaidi kuliko kutikisa kwa kusukuma upande wa pili. Wanazungumza mpaka kuhusu magari yale ambayo yanatumia tairi za mbele na nyuma, ni katika taaluma wamegundua kwamba kuvuta na kusukuma kupi kuna athari zaidi. Si muhimu kwetu. La muhimu hapa ni kwamba Mungu alikuwa anaweza kumwangushia tende bila yeye kutikisa. Tena mama mwenyewe ndio hali yake hivyo ya kiafya, lakini kamtaka atikise, akamwambia ukishafanya hivyo tusaqit. Kwa vijana waliosoma lugha wanajua huzi ni fi'lu amri, kwa lugha nyingine ni fi'lu talabi. Hapa tusaqit ni jawabu at-talab, yani matokeo ya kuvuta yatakuwa ni kuanguka. Umeelewana? Sasa swali ndo hilo hilo kwamba kwa nini haikuwa Mungu amteremshie bila kumwambia afanye hilo alolifanya? Kwa hakika inaonyesha hikma kubwa kwamba Mungu ana nia ya kukupa, lakini anachokitaka ni nini? Jitihada za kuendea kile ambacho unakitaka. Yani Mungu anakupa riziki, lakini anakutaka uende ndiyo kuitafuta kisha akufungulie milango. Huwezi kukaa hivi akakushushia tu, sio? Ndio ile Waswahili wenyewe pia wanaamini hivyo, mgaagaa na upwa hali walimkavu, kwamba upwa ni pwani, ni pwani, maeneo ya ufukwe, kwamba kukaa tu hivi samaki hawatokuja, lakini aliyetoka akafanya jitihada za kuendea jambo, basi hakosi, hatokosa, sio? Kwa hivyo ni ishara ya kwamba unatakiwa ufanye jitihada za ziada kabla ya kulifuatilia lile ambalo unalitaka. Omba afya, lakini fuatilia matibabu. Umeelewana? Kwa sababu kuna watu wengi walikuwa hawana afya wakafanya matibabu yao kama ambavyo umefanya wewe, lakini hawakusalimika. Inawezekana, si asbabu jamani? Daktari ni yule yule, tatizo ni lile lile, lakini bwana huyu alipoingia katika operation, upasuaji, hakutoka. Kawaulizeni madaktari, wewe tangu umeanza upasuaji wangapi wameondoka, wangapi wameamka? Lazima awe na experience ya kwamba bwana, tumejitahidi jitihada zote bwana, kila tukifanya hivi na hivi imeshindikana bwana, basi ndio ikawa hivyo, sio? Ina maana kwamba asbabu zote za kibinadamu za kitaaluma amezifanya, lakini Mungu hakuamua kwamba huyu abaki. Na mwingine mashallah anakwenda anafanyiwa upasuaji, ananyanyuka siku mbili tatu, kaondoka zake, maisha yanaendelea, hana tabu yoyote ile. The same kwa kuzaa. Wakina mama wangapi wanazaa kwa njia za kawaida au za upasuaji? Kazaa mtoto wa kwanza, wa pili, kwa taratibu zote bila tatizo. Ghafla tu unaambiwa kwamba fikia mahali fulani na nini, tukaona damu inatoka nyingi. Kila tukijaribu namna kumuongezea damu na nini, damu inatoka tu nyingi, haikatiki. Basi ndio ikawa hivyo, sio? Kwa hivyo mwanadamu hawezi kutegemea asbabi peke yake bila kumhusisha nani? Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kuingia kati akapindua chochote kile. Wangapi katika biashara zao na katika shughuli zao za riziki wamekwenda mbio pengine kuliko wewe, lakini wewe ukapewa, alafu yule mwingine hakupewa. Na wote wamefanya jitihada, kasafiri, kafanya vile, kanini, lakini hakupewa. Mwingine jitihada ndogo tu, amefanya biashara, amefanya advertisement, wote wamekuja, na wewe ulifanya kama yeye au zaidi yake, lakini hawakuja. Kwa hiyo nataka kusema kwamba lazima tuamini kwamba asbabi zote zina musabibul asbabi, kuna mwenye kusababisha hizo sababu. Anapoamua kuingia kati vile vile huzuia matokeo ya kawaida uliyoyazoea. Kinachobaki tu ni wewe kuchunguza sasa kwamba mambo haya ni vipi. Fulani kaugua maradhi kama haya, kasema mimi dawa hii nilipopewa mara moja ilimaliza, mbona mimi naitumia siponi? Dawa ile ile, sio kipimo kile kile, maradhi yale yale. Kwa hiyo tutamuona Mungu katika mambo mengi ya maisha yetu. Kwa hivyo Bi Maryam akaambiwa kwamba huzi ilaiki bijidhi nakhlati, tikisa kwa kuvuta kwako shina la mtende huu. Suala ni kwamba yeye alikuwa na nguvu hata za kuweza kutikisa. Kwa hakika le shina lile si dogo, lakini Mungu hakuwa anataka jitihada kubwa hivyo, anataka afanye jambo, anafundishwa kwamba kila jambo linakwenda kwa asbabi, fanya vile. Qur'an haijatuambia matokeo, lakini tunaamini sote kwamba matokeo yake yalikuwa ni yale yale aliyosema Mungu. Alitikisa na tende zikaanguka na akala. Zingeweza kuanguka kwa sababu nyingine kama upepo vile vile, ukapita tu kwa upepo zikaanguka akala, au hata bila sababu zikaanguka tu. Kwa hivyo hapa kuna funzo kama hilo lolisema.
Sasa tukiwa tunaendelea kuzungumza kuhusu asababu walmusabbabu, sababu na chenye kusababishwa, tumesema ni kanuni ya maisha, kanuni ya maisha ya mwanadamu. Na Mungu maradhi yote anayoyampatia mwanadamu yana sababu. Inaweza ikawa bima kasabat aidikum, sio? Wanasema ni food poison, bwana hakuosha mikono vizuri ya nini, au anakula ovyo ovyo, basi akapatwa na maradhi fulani. Lakini si Mungu kaweka kwamba mazingira haya mtu akiyaingiza katika mwili wake yanaweza kumtia maradhi, sio? Akapatwa na maradhi. Hiyo ni sababu. Inaweza ikawa ni mtihani au uzembe wako mwenyewe, kwa hivyo hauna wa kumlaumu. Na namna Mungu alivyomtengeneza mwanadamu, umbo lake kwa hakika ameliweka katika mfumo ambao zile asbabu zikiingia zinazomtia nguvu atapata nguvu, ambazo hazimtii nguvu zinamtia udhaifu atapata udhaifu. Kuna vyakula ukila unajisikia una energy zaidi, eh? Sasa hivi kuna vinywaji wamevitengeneza, mtu akinywa hata kama amechoka anajisikia kwamba ana energy zaidi. Hizo ni asbabu tu, eh? Kwamba wamesoma kwamba kitu fulani kikiongezeka katika mwili wa mwanadamu atajisikia na nguvu zaidi na nashati, tanashati zaidi. Na hivyo ndivyo alivyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani tuko pamoja. Kwa hivyo hata ulevi ukinywa, ni kitu gani kinakufanya upate ulevi? Ni sababu, eh? Na ndio maana ulamai walipokuja katika kuzungumza pombe, kigezo ni nini? Wakasema chenye kulevya, Sasa ilikuwepo wakati wa Mtume, dadi zilikuwepo, sijui nini, piwa ilikuwepo, sijui mbege ilikuwepo. Aina hizi za pombe, kuna pombe ya Wapare kule ya miwa ilikuwepo. Lakini inawezekana kabisa, bali ndivyo ilivyokuwa, kwamba kuna aina fulani ya mada ambayo ikipatikana hii ikaingia katika mfumo wa mwanadamu itamfanya mwanadamu yule asiwe katika mazingira ya kawaida. Tunaziita ni asbabi. Sasa let's say mtu kanywa pombe kwa bahati mbaya, hatolewa kwa sababu ni bahati mbaya, atalewa tu hata kama ni bahati mbaya, sio? Kwa sababu asbabu zimepatikana. Zikishapatikana matokeo yanaweza kuonekana. Kwa hivyo ndio maana tukasema kwamba hata asiyekuwa Muislamu akifuata asbabu za ilmu atapata, asbabu za maendeleo ya kiteknolojia ya kisayansi atazipata, kwa sababu amepitia zile kanuni. Huna nafasi ya kusema basi huyu si Muislamu, mbona ameendelea alafu hajaendelea. Atba'a sababa. Tuko pamoja ndugu zangu. Sasa kuna aya ambayo nataka tuende nayo pamoja. Nimeandaa mazingira haya, inshallah tutaelewa kwa haya tuliyozungumza. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu sababu na chenye kusababishwa. Swali, na hii ni nukta muhimu sana. Kile chenye kusababisha ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sio? Kinasababisha kitu fulani. Je, huwa kinasababisha kwa utashi wake chenyewe? Kinaweza kusababisha kwa utashi wake? Kuna sura mbili. Kuna asbabu takwinia na asbabu tashri'ia. Kuna sababu za kimaumbile ambazo Mungu kaziweka kwamba kitu fulani kimaumbile kikiwemo mahali fulani kinaweza kusababisha kitu fulani, na kitu fulani kusababisha kitu fulani, mpaka tija ikawa tija fulani. Alafu kuna sababu za kisheria kwamba ukifanya jambo fulani wewe umeambiwa na Mwenyezi Mungu fanya, na hapo kaambiwa usifanye. Ni kwa sababu vile vitendo utakavyovifanya ni sababu ya matokeo fulani, ni sababu ya matokeo fulani. Ingekuwa vitendo vyetu havina repercussion, havina matokeo, hakuna sababu ya kuamrishwa kufanya au kutokufanya. Sio kama tumeelewana? Kwa hivyo kitendo chochote kina nini? Kina matokeo, yani kinasababisha kitu. Kuzini kunasababisha matatizo, sio? Acha mambo mengine ya maradhi na nini, lakini anapopatikana mtoto wa zinaa kijamii inakuwaje? Mambo mengi sana.
Yanaweza kutokana na lile tendo tu la kuzini, sio? Lakini kutoa sadaka si sababu. Inasababisha vitu gani? Pengine kuondoa maskini, kuleta jamii kuwa pamoja, pengine kuleta ukuruba, pengine. Kwa hivyo hata kifo inaweza kuzuia kifo cha mtu, sio? Kwa hivyo sadaka ina asbabu nyingi, inaondosha balaa, ina nini. Kwa hivyo vitendo vyetu vyote vina matokeo, vina tija, vina athari, vina sababu, vinasababisha kitu fulani. La sivyo ingekuwa hakuna haja ya kuambiwa fanya, usifanye. Kwa hiyo kile unachoamrishwa ufanye kinasababisha vitu vizuri, matokeo mazuri. Na vile unavyoambiwa usifanye vinaleta tija au matokeo mabaya. Sawa sawa, una uwezo wa kujua matokeo yote mabaya au huna uwezo, lakini ni kweli vinasababisha hayo. Mpaka hapo tumeelewana. Sasa sababu za kimaumbile ni kama vile wewe sasa hivi unapoamua kwamba ufanye jambo fulani, daktari umemweleza shida yako, akajua una tatizo fulani, akakupa dawa. Ile dawa ikaenda ikatatua lile tatizo, imesababisha kitu, si ndio? Swali, aliyekutibu, kilichokutibu hasa nini? Ni dawa? Nasema ni dawa imenitibu. Lakini nakuuliza swali, dawa ina taarifa hiyo? Ile dawa ina taarifa hiyo? Haina taarifa hiyo, sio? Yaani haijui. Na kama dawa haina taarifa hiyo, vipi yenyewe ndio inahusika? Kwamba yenyewe ndio inahusika kuwa imefanya. Wanasema hapana, ni mwanadamu aliotengeneza dawa. Yule mwanadamu aliotengeneza dawa. Huyu mwanadamu aliotengeneza dawa, kabla hajaitengeneza alikuwa anaijua? Si amesoma sababu? Yaani kasoma nini? Kasoma kwamba mwanadamu akipatwa na maradhi haya, maana yake kilichoingia kwake ni kitu fulani, na kitu fulani hichi kina tabia fulani. Hizi tabia fulani zikikutana na kitu fulani chenye tabia opposite, kitashindwa nguvu. Kikishindwa nguvu, kitapunguza makali yake, hatimaye basi kitakuwa hakiwezi kusababisha ile sababu mbaya kwa huyu mgonjwa. Kwa hiyo tukitengeneze hiki kiweze kupambana na kile, kiue uwezo wake wa kusababisha maradhi, ili pawepo na sababu ya mtu kutokuwa na maradhi. Mwanadamu aliyotengeneza hii si kasoma kilichopo, kasoma principle na kanuni ambayo tangu hapo ipo, kasoma asbabi, akaingia kujaribu kuona atafanyaje. Haya, nani aliyotengeneza mazingira yote ya usababishi? Ndio nikasema muujiza unapoingia kati ni kengele ya Mungu, kwamba jamaa, msitegemee kila mara kwamba sababu hizi zitafanya kazi. Sasa ukienda hospitali ukasema, daktari bwana, mnataka kunifanyia operation, lakini kwa uzoefu wenu na kitaalamu, operation hii asilimia ngapi inafaulu? Si madaktari wanazo takwimu, wanakuambia kawaida operation hizi asilimia 95 huwa inafaulu, yani mtu anapona. Ina maana kwamba wana asilimia ambazo wanafanya jitihada zao zote na asbabu zote wanazitengeneza, lakini mgonjwa haponi. Lazima ujifunze kwamba kwa nini. Ina maana bado kuna nafasi ya kwamba Mungu anaamua kwamba huyu bwana zamu yake imefika, kwa hiyo tutafute tu hii inakuwa sababu kwamba aondoke. Chukueni mifano tu ya corona hapa ilipotokea. Mara nyingine yule anayejihifadhi zaidi kuliko wote ndio anayeugua. Watu tumevaa mabarakoa, tukanawa sana, tukatumia sanitizer sana, watu wakajitenga hata na kupeana mikono na alafu yule anayefanya hivyo zaidi ndio anaugua, mwingine hata haugui. Yani asbabu zote mtu kazitumia, kisha anasema sijui hata imekuwaje, anaugua. Wengine watu wazima, Mungu kawasalimisha mpaka leo hii, na wameingia katikati huku na kule na wamekutana na watu. Tunataka kusema kwamba kama Mungu akiamua kuweka sababu, itakuja tu sababu, itachukua watu wake, ikimaliza safari ya maisha na inaendelea. Wale walioandikiwa sababu ya kuondoka ni hii, Watakufa kwa sababu hiyo. Ndio ile aya tuliyoisoma katika suratul katika kisa cha vita vya Badri, lau kuntum fi buyutikum, lau mngekuwa katika nyumba zenu, mtu mnaogopa kwenda vitani kwamba ukienda utafia kule, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, wale walioandikiwa kuwa wafe wangetoka tu vyovyote itakavyokuwa, wakaenda katika maeneo yao ya kufia. Takwenda tu, kwa sababu Mungu naye ana mambo yake aliyoyaandika, yale yako katika ilmu ghaibi. Sisi tunahukumiwa na ilmu au alamu shahada, ulimwengu wa kuona, ule uliojificha ambao ndio malakut, sio mulku tu, malakuti, kwa sababu malakuti ni ule ufalme wa Mungu ambao hauonekani. Yani kuna mulku, ukiona sayari, ukiona dunia, ukiona vyote vilivyomo, tunasema huu ni ufalme wa Mungu unaoonekana. Lakini kuna ufalme wa Mungu uliokuwa nyuma ya pazia, uendeshaji wake wa hivi vitu vyote ni ghaibu, unaitwa ni malakuti. Na mitume wanapofikia mahala pa daraja ya juu ya imani, kadhalika nuri Ibrahima, Mungu anasema ndivyo ambavyo tumemuonyesha Ibrahim malakut, tunamuonyesha namna ile siri ya ndani katika kusimamisha hivi vitu. Wewe unasema kwamba sayari zote zimekaa zilivyokuwa, hakuna migongano, kwa sababu kuna mvutano huku na kule. Hii mivutano imefanya kila kimoja kibaki nafasi yake. Hizo ni asbabi, sio ni sababu, sawa. Lakini hivyo huo mvutano namna unavyofanya mpaka kila kimoja kibaki mahali pake, nani kavipa tabia na sifa hiyo? Hiyo sifa na hiyo tabia ya kuweza kufanya hivyo, nani kavipa? Kwa nini isiwe ni kitu kingine? Ile sifa na tabia vimepewa na Mungu. Pale ndipo tunasema, hapo ndipo tunapoweza kumuona Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa imani yako kilichokutibu ni dawa, yani zile asbabu ndio zinahusika moja kwa moja, ukasema uhusiano, tuelewane hapa, uhusiano baina ya sababu na kinachosababishwa ni alaqatun dhatiya, ni uhusiano wa kidhati, yani unatoka katika kile chenyewe, ni dawa yenyewe ndio inahusika A mpaka Z. Utakuwa umefanya dawa na Mungu. Sio kama tumeelewana? Yani ikiwa imani yako kwamba uhusiano baina ya chenye kusababisha na kinachosababishwa ni uhusiano wa kidhati, yani kwa maana ya kwamba zile sababu zinatokana 100% na kile kitu, utakuwa umekipa kitu kile sifa ya uungu, ikiwa ni alaqatun dhatia. Lakini ukweli kama tulivyofafanua, sio dawa yenyewe ndiyo imefanya vile, wala sio yule mtaalamu aliyoitengeneza dawa. Ile siri ya vile vilivyopo ndani ambavyo vimeumbwa na Mungu vikapewa sifa hiyo, ndivyo vinavyomtambulisha msababishaji mkubwa. Sijui kama tuko pamoja mabwana. Lazima tuelewane hili, tumelieleza kwa namna hiyo, hatujataka kutaja kwamba linaingia vipi na kauli za wanafalsafa na nini, sio lazima tuwataje, lakini huu ndio mjadala wenyewe tu wa kanunu sababia. Sasa maashaira wanaamini vipi? Imamia wanaamini vipi? Mu'tazila wanaamini vipi? Kina Al-Ghazali wamesemaje? Ulamai wetu wanasemaje? Msingi mkubwa ni huo tu, kwamba hatuwezi kuipa sababu sifa zote za kusababisha, kwa sababu zimeweza sababu kusababisha kutokana na msukumo wa kimungu. Zenyewe hazijitambui kwamba zinasababisha. Sasa kwa nini tuzipe sifa kubwa namna ile? Ziko tu katika kanuni ya kimaisha ya kawaida, na wewe unaweza ukaingia kati ukasababisha jambo, lakini vile vitu vimepewa sifa ya usababishi na nani? Sifa hiyo vimeipata wapi? Vimepata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema zile sababu si za kidhati, sio sifa ya kidhati ya vitu vile, ni sifa ya kupewa inayotoka kwa msababishaji wa awali na pekee ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Imam Ali na maimamu wamezungumza mengi kuhusu haya. Imam Sadiq, kuna hadithi na bwana mmoja anaitwa Ibnu Ibn al-Auja alimuuliza kuhusu asbab, akamjibu. Lakini kuna maelezo ambayo yananukuliwa mara nyingine kwamba yametoka kwa baadhi ya watu watukufu, lakini mara nyingine anasema ni riwaya zilizopokelewa kutoka kwa mabedui. Bedui mmoja aliulizwa kwamba vipi umemjua Mungu? Umemjuaje Mungu? Hakuna haja ya kwenda kwenye falsafa, kwenye sijui nadharia na vitu kama hivyo. Kila mmoja katika sisi amepewa sababu za kawaida kabisa za kibinadamu ambazo kwazo anaweza kumfahamu Mungu. Marhala mengine haya ya falsafa ni mijadala yenye maswali ya kifalsafa, inahitaji watu maalumu na ni uwanja wa watu maalum, vijana ambao wamekwenda chuoni wakasoma nadharia mbalimbali. Kuna haja ya kuweza kuwachomoa wakipotoshwa katika mambo kupitia mitazamo ya kifalsafa. Lakini mtizame huyu bedui, maelezo yake yalikuwaje? Alizungumza akasema kinyesi kinaashiria, kinyesi cha ngamia ukikiona tu kinaashiria kwamba kuna ngamia, kuna ngamia alipita, sio? Si ndio? Wewe hukumuona, lakini ukishaona tu kinyesi, na yeye hana mifano zaidi ya ile anayoishi, sio? Kwa hivyo kinyesi cha ngamia kinaashiria kwamba kuna ngamia iliyopita. Ukiona kwato, athari za kwato za ngamia, kuna ngamia alipita. Kila mwenye akili anaamini hivyo, sio? Akaendelea akasema, afala yadullu hadha alkaunu ala as-sami'i al-basir, je, hii dunia hii kubwa namna hii haidulishi, haina maana kwamba kuna ambaye ameiweka msikivu muoni? Huu ulikuwa ni mtazamo wake wa kibedui, wa mtu mchanga kiilmu. Ameweza kumtambua Mungu kwa kutizama vilivyomo vinaashiria kwamba kuna aliyeviweka, aliyevisababisha. Kwa sababu swali letu ni kwamba ni nani ameisababisha sababu ili iweze kusababisha. Pale ndipo tunaposema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani aliyeipa sababu uwezo wa kusababisha? Tunasema ndiye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaipa ile sababu uwezo wa kusababisha vingine. Na Mungu hakatai asbabu. Na tumeona wahuzi ilaiki, kwamba tikisa shina hili la mtende, kwamba Mungu anakiri, bali ndivyo anavyotaka, bali ndivyo alivyoumba, kwamba tufate taratibu na sababu. Kuna wakati ambapo wewe ni Muislamu, ni muumini, ni mcha Mungu, Masha Allah, unakiuka sababu tu, haufiki katika tija nzuri. Sababu Mungu anakutaka ufate zile asbabu. Tumeelewana bwana? Sasa kama tumefahamu hivyo, tuelewe kwamba kijamii vile vile maisha ya kijamii yana asbabu. Turejee katika ustaarabu. Ustaarabu tumezungumza, sio? Tukazungumza nguzo za ustaarabu, eh? Tukazungumza lazima pawepo na mafungamano ya kijamii, pawepo na kanuni, sheria, pawepo na maendeleo mbalimbali ya kiteknolojia, pawepo na sanaa ikiwemo sanaa ya lugha. Tumezungumza na pawepo na ideolojia, akida. Tumezungumza yale huko nyuma. Swali, katika historia staarabu mbalimbali, hata ustaarabu wa Waswahili wenyewe, ustaarabu wa Wapare, japokuwa walimwengu tumesema walimwengu wanataka kutuonesha kwamba staarabu ni fulani tu, hao wengine ni watu ambao hawana staarabu, lakini tumeona sisi kwamba hakuna jamii ya mwanadamu yenye mafungamano na mkusanyiko ambayo haina kitu kinachoitwa ustaarabu. Ustaarabu ni ukuta unaogawanya baina ya hayawani na mwanadamu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu asiyekuwa na ustaarabu. Atakuwa na mambo ya kishenzi, lakini mengine pia ya kistaarabu, sio? Sasa kuna staarabu mbalimbali kubwa kama zile tulizozitaja, zimetajwa katika Qur'an. Warumi, Waajemi, Wababeli, Wamisri wametajwa. Kaumu ya Thamudi wametajwa, sio? Ziliwahi kuwa zimeibuka, zikarise, zikawa mashuhuri, zikatawala dunia sehemu kubwa, alafu zikaja zikaanguka, sio? Wakatawala wengine, wakaeneza ustaarabu wao. Suali ni kwamba ni sababu gani zimewasababisha hawa kuanguka wakanyanyuka wengine, kisha wengine wakanyanyuka, wengine wakaanguka, wengine hivyo, yani kubadilishana. Lazima kuna sababu, sio?
Tunaziita ni asbabu ijtimaia, sababu za kijamii. Kama ambavyo kuna sababu usababishi huu tuliozungumza katika mambo ya kisheria, mambo ya kimaumbile, kijamii kuna mambo ambayo yakifanywa yananyanyua jamii, yanawafanya watawale wengine, yanafanya ustaarabu wao uenee. Na kuna mambo ambayo wakiyafanya wana collapse, wanaanguka, wanaisha, kisha wanatawaliwa. Haya, Warumi si waliibuka wakaja mpaka Afrika wakatawala? Ulifikia wakati wakapotea, sio? Wababeli si ndio hivyo hivyo? Mesopotamia kule Iraq si ndio hivyo hivyo? Wa Misri, Misri ya sasa hivi sio ile Misri ya zamani. Na staarabu nyingine zote unazozifahamu. Waajemi walikwenda mbali wakatawala dunia. Leo hii wako eneo dogo tu linaitwa Irani, lakini jana walikwenda wakatawala maeneo maasha mpaka Wagiriki wakawapiga kule Ulaya. Sasa tunajiuliza ni vitu gani vinawafanya watu waibuke, wapande, watawale wengine, kisha ustaarabu wao ndio huo unafuatwa na watu wote, alafu tahamaki waanguke, waanguke, alafu waje wengine na wao watawaliwe. Lazima kuna sababu, sio? Tunasema kama ambavyo tumekubaliana kuna asbabu katika mazingira ya kawaida, tumeona katika maumbile hiki kinasababisha hiki kinasababisha. Kijamii kuna sababu pia zinazonyanyua mpaka wakafanikiwa, na kuna mambo wakiyafanya zinakuwa ni sababu za kudrop, wanaweza kupotea kabisa. Mpaka hapo tuko pamoja jamaa? Sasa kuna sababu za kurise kwa civilizations za watu, kuna sababu za kucollapse. Je, ni lazima ziwepo? Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya kiakida, mashekhe wanafahamu ni hatmiyan, hatman wala budda, yani kwamba jamii lazima ipitie katika hatua fulani, ikifikia ikafika kilele, alafu baadaye iporomoke. Si kama tuko sawa jamaa? Imani ya Ibn Khalduni na akida yake katika kuelezea tarehe na falsafa ya tarehe, anasema hizi asbabi za kijamii hizi ni hatmiyan, ni za lazima kwamba empire inaporise, inanyanyuka kwa sababu, kisha inakwenda inakuwa kama ambavyo kiumbe kingine kinaweza kukua. Mtoto anavyozaliwa, sio? Anazaliwa, anakuwa mpaka anakuwa mzee. Akishakuwa mzee, yuraddu ila ardhalil umri, anarejeshwa katika umri wake wa utotoni tena. Ilikuwa mtoto hawezi kutembea, sio? Akajifunza kutembea. Sasa anafundishwa tena kutembea utu uzimani, mara aongezewe mguu wa tatu bakora, mara nyingine hata anaweza akapewa minne, kwamba jitu la kutembea nalo lina miguu miwili nalo, Anafundishwa kutembea, babu shika hivi, hapo babu utaanguka. Lakini si huyu jana alikuwa anakimbia kabisa, Kwa hiyo anarejea kule alipotoka, sio? Ardha lil umur. Anafikia mahala sasa eti hawezi kuzungumza vizuri, matamshi hawezi kutamka vizuri, hawezi kutamka vizuri kama alivyokuwa mwanzoni, hawezi kunyanyuka. Anafikia mahala anabebwa yote kama alivyokuwa mdogo akibebwa, sio? Kisha ana collapse, anaondoka. Na hiyo ni bahati kama utapewa umri huo, sio? Sasa imani ya Ibn Khalduni ni kwamba staarabu zozote zile na empire zote zimepitia marahil ya lazima, kama ambavyo mwanadamu anazaliwa, anakuwa, anafikia mpaka umri wa uzeeni, kisha anapinda mgongo, anarukuu, mwishowe mpaka anapotea. Hivyo hivyo generation baada ya generation, watu walioanzisha ustaarabu wao wanakuwa na nguvu. Kisha balagha ashuddahu, ametumia mpaka lugha hizo za Qur'ani, kwa maana yeye amepata mafunzo haya kupitia Qur'ani, sio? Kwa hiyo kilele cha ustaarabu, wanapofikia mahala wametawala, hakuna anayewaweza. Baada ya pale wanaanza israf, starehe za kupindukia, ubadhirifu. Kisha sasa safari inayobaki baada ya kufikia kikomo ni kushuka. Yaani ukishapanda mlima ukafika mwishoni, huwezi tena kupanda, Allahumma ila ushuke. Kwa hiyo safari inayobaki ni nini?
Ni ya kushuka. Kwa hiyo empire lazima ishuke, lazima ife hatman, yani lazima. Mtazamo wa nani huyu? Ibn Khaldun anajaribu kuoanisha baina ya maumbile na maisha ya kijamii. Kwa lugha nyingine, jamii na maisha ya kuzaliwa ikakua na nini mpaka ikafa. Leo hii ndugu zangu, ukishafikia miaka 40 mpaka 50 hapa, let's say umefikisha miaka 50, wewe ushapanda mlima, umefika kileleni. Na hapa sio 50, 40 na tu ushapanda mlima, ushafika nini? Kileleni. Kilichobaki nini? Kushuka tu. Kwa hiyo ukienda kwa daktari wa macho anakuambia ukishafikia miaka 40 bwana, macho lazima apunguze nguvu kidogo. Hii natural, iko kawaida tu. Ukishafikia miaka 40 na nini bwana, tatizo ya mkojo mkojo haya ni vitu vya kawaida. Ushaona? Yaani mambo unaanza kupigiwa kengele za ndani ndani kule. Kibofu cha mkojo kinapiga kengele yake, macho yanapiga kengele yake, kila kimoja kinakuambia kwamba zamu imeanza, imeshafika, kwa maana kwamba sasa mimi nguvu zangu zimepotea. Sasa kama ni mtoto anaambia nyinyi mnaona pale na nini? Nafikia mahali unaanza kuambia watu nisomee message hii. Hii sindano hebu ingiza kwenye nani? Uzi ingiza kwenye tundu la sindano. Kwa hivyo unaporomoka sasa, unashuka. Unaporomoka. Kwa wale watu wa mambo ya mpira na michezo mbalimbali, wakitaka kumnunua mchezaji kwanza wanaangalia umri. Huyu halipi huyu. Shafikia miaka 30 na karibu 40 huyu. Muda mchache tu itakuwa sie tena, hawezi kukimbia mbio hizo, hawezi. Si kweli jamaa? Mimi siyajui sana mambo ya mpira, lakini nasikia wakishangaa wakisema ana miaka 30 na lakini bado ana spidi. Maana yake ni kwamba ingefaa kwanza aanze sasa kuchoka. Kwa hiyo hata wale wanunuzi wa wachezaji wa mpira wanatizama umri. Uwezo kumwambia Tyson sasa hivi ingia upigane sasa. Pamoja na ushujaa wake wote, umri haumruhusu, hana pumzi tena. Mara moja atachoka, hata kama alikuwa anaendelea na mazoezi. Ndivyo Mungu alivyoumba. Sasa Ibn Khalduni anataka kuoanisha baina ya maumbile na maisha ya kijamii katika kukua kwa staarabu na kuanguka kwa staarabu, kwamba ustaarabu lazima uanguke tu, na si suala la kwamba hapana, zile asbabi lazima zitokee, na sababu zenyewe ni kama zipi? Ajabu, na hayo tutayajadili katika darasa ijayo inshallah. Yani kwamba watu wakishafikia kile kilele, wao ndio wao, mji ni wa kwao, mali ni ya kwao. Sasa wale wengine, na nataka niwape homework ambayo tutafikia kule mbeleni inshallah, kwamba ustaarabu wa Waswahili uko kileleni, unaanguka, au uko safarini kuelekea katika kilele. Tupime pamoja ndugu zangu, kwa sababu tuko darasani, sio? Kwa mtazamo wa Ibn Khalduni tujisome kwamba Waswahili wa jana katika pwani yetu na Waswahili wa leo katika pwani yetu wameshuka kutoka kileleni au bado wako safarini wanaelekea kileleni. Malik ibn Nabi ni mtu alioamini fikra hizi. Aliamini kuna zama za kabla ya ustaarabu, kuna zama za ustaarabu na kuna zama za baada ya ustaarabu. Yaani kuna zama ambazo watu kabla ya ustaarabu wakaakwaya ustaarabu, kisha ndani ya ustaarabu wakakua mpaka wakafika kilele, tunasema ndani ya ustaarabu, alafu wakaanguka kama walivyoanguka Warumi. Nataka tupime Waswahili katika ustaarabu wa Kiswahili katika pwani yetu, kuanzia Marka kule kwa Wasomali mpaka unashuka kwa Mabajuni, ushuke mpaka uende mpaka Sofala Msumbiji, ukanda wetu huu kuna Mabarawa na wengine mpaka uende mpaka Kilwa huku, sio Zanzibar yote ile. Na hapa kuna lahaja nyingi pengine zaidi ya 20 za Waswahili, alafu wana historia ndefu ya kukutana na watu wa mataifa mbalimbali. Kuna wakati mji ilikuwa ni mji wao, mali ilikuwa ni yao. Tuzungumze sasa hivi wako kileleni au wanaelekea kileleni au wana drop, wameshatoka kileleni wanashuka, kwa mtazamo wa Ibn Khalduni, kwa mtazamo wa kina Malik ibn Nabi. Tuko pamoja mabwana? Hiyo ni assignment ya kwanza. Ya pili, Waislamu, ikiwa tutaafikiana na mtazamo wa mabwana hawa, Waislamu leo wako wapi?
Je, wako asubuhi wanaelekea kileleni, au wako kileleni, au wameshamaliza kilele sasa wanaporomoka kushuka? Kwa mtazamo wa Ibn Khalduni, kina Malik ibn Nabi na wengine. Lakini sio lazima tuamini 100% kwa sababu na hawa wamepingwa na watu wakajadili fikra zao. Lakini kuna mambo ambayo tunayapokea sisi sote kwamba yana logic, yana mantiki katika hili. Nitakomea hapa katika darasa yetu ya leo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.